Da, ile mwanetu naye mbona kama anapatia afu anazingua tena. Wahenga wanakuambia bwana, ukishasamehewa jirekebisha, alafu chill, angalia mchezo unavyokwenda bwana, maisha mengine yazidi kusonga. Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao waliomba msamaha sana kwa Kajala aweze kurudi naye na penzi liweze kurudi vizuri, na Kajala akaona sio yana, acharudiana na mshikaji na maisha yazidi kwenda. Sasa bwana mchizi anaendelea kuwatinyanga mambo na kuharibu shughuli kabisa, baada ya siku ya juzi bwana kupost akiwa amevaa sketi na akamfanya bibia huyo bwana kuingiwa na povu, yani povu likamtoka bwana, akasema hapana, this is too much, kwa maana mimi sipendi mwanaume design hizi. Katika picha ambayo Harmonize alipost akiwa kavaa sketi, Kajala alikuja kucomment akasema mimi sipendi mwanaume wa mitandao. Umeona, yani mwanaume wa mitandao design fulani kwamba leo umepost umesuka, kesho sio na kitu gani, leo umevaa sketi, mbona kama kiki? Umeona, ngoma ushatoa kali, basi acha iende yenyewe, usitembee na kiki. Umeona, mchizi anaelekea kuharibu shughuli kwa maana ameshasamehewa na bibie, lakini right now oh, kama mambo anatinganya hivi, Makonde usizingue bwana, hataki kuona ukilia tena bwana, ama nini? Hiyo ndio baada ya bwana ni plan kuletea kama familia Bongo Trend. Na pia bwana, kitu kingine ni kwamba Harmonize right now bwana wapo Zanzibar na bibie wanakula good time, wanakula maisha na bibie Kajala Frida, yani maisha yao huko bwana so amazing, then very very amazing. Na penzi limetara dadu, naambiwa kinoma noma, japokuwa kuna kitu kimekosekana, yani hapo ikimzungumzia Paula imekosekana katika watu hao bwana. Sikia kwamba kitu kimoja bwana, hii ni noma kabisa, au sio? Weka na sisi afu mtaa inajua kitu gani tunachokifanya ndani ya Bongo Trend. Alafu sikiliza, usisahau kuminya na makengele, usisahau kuminya neno subscribe, chill nasi wewe.